Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Pia kikosi ambacho huenda kocha BENCHIKA akaweza kuanza nacho kuweza kusaka alama tatu ugenini.
Yes, kwenye nimeona Ali Salim, namuona Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Che Fondoh Malone, Henock Inonga, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin pamoja na Fabrice Ngoma kwenye mfumo wa 4-3-3. Namuona Kibu Dennis, Jean Baleke pamoja na Saido anaweza kaanza, ingawaje mimi ningependa aanze Chama, lakini naona akianza Saido Ntibazonkiza, na sio mbaya Chama kutokea bench, pia amekuwa na uwezo mkubwa wa kusoma mchezo, sio mbaya, lakini naona anaweza kaja na mfumo huo na aina hiyo ya wachezaji.
Umezungumza kuhusu Chama, lakini pia upande wa golikipa pale umemweka Ali Salim. Huyu golikipa ambaye Ayub Black Lady ameweza kuonesha kiwango safi katika mchezo uliopita, lakini
Simba waanze na mzawa golini. Simba waanze na mzawa golini.
Kwa nini mzao?
Basi tu.
Hapa tuje hapa kwenye upande wa Chama. Chama katika mchezo ulioisha aliweza kuanza kutokea benchi. Ukuona kama kuna kitu ambacho aliingia na kasi au kuna kitu ambacho kinamwamsha Chama, kwa sababu tumeshazoea walimu ambao wameweza kuanza katika Kikosi Cha SIMBA walikuwa wanamweka katika kikosi cha kwanza. Hapa anaanzia benchi, kuna kitu ambacho kinaongezeka au ndo vile tena?
Unajua sio dhambi kwa mchezaji mkubwa kutokea bench, lakini hamna mchezaji mkubwa ambaye anapenda kutokea bench. Umeelewa? Lakini inapokuja ni kwamba kwa mwalimu kuwa na watu ambao wana uwezo wa kuamua mechi ambao wako bench ni jambo la muhimu sana. Kuna muda mpango wa kwanza unakuwa unafeli. Ukija na mpango mwingine kipindi cha pili, unahitaji kuwa na watu bench ambao wanaweza kuja kuutumia huo mpango wa pili. Na kwenye modern football tumeona mechi nyingi zikiamuliwa na wanaotokea bench. Sio, umeelewa? Kwa hivyo kumbe kuna maana ya BENCHIKA kuwa nao nyota ambao wana uwezo wa kuamua mechi wakiwa wako bench. Kwa sababu kina Chama pengine akitokea bench anaweza kaikuta mechi ikiwa tayari imewapalia Wydad, ikiwa Simba wataruhusu bao kipindi cha kwanza, si ndio? Ina maana atakuta Wydad ambao watakuwa wamepaliwa sana, wana pressure kubwa, wanataka alama tatu. Ina maana kwamba watakuwa wanafungua sana safu zao za ulinzi, watakuwa wanaenda sana, si ndio? Ina maana kwa mtu kama Chama ambaye anahitaji sana space. Unajua Chama ni miongoni mwa viungo ambao wanahitaji nafasi sana ili kuweza kutenda matendo sahihi, si ndio? Wakifanywa sana man marking ama zile mechi ambazo zina high concentration kwenye eneo la ulinzi, huwa ni mechi ngumu sana kwa Chama. Kwa hivyo wakiwakuta Wydad Casablanca washafunguka, wameacha zile space, ni rahisi kwa Chama kuweza kutengeneza nafasi za wazi kukua mabao kwa upande wa klabu ya Simba. Na mind you, pia nao wabidi pia nao watumie counter attack football ili kuweza kupata matokeo mbele ya Wydad Casablanca.
Kwa kumalizia, unaziona alama tatu zinakuja Tanzania, zinasalia Morocco au wanagawana?
Ni heri nusu shari kuliko shari kamili. Ni vyema waanze na mpango wa kutafuta alama moja. Ikitokea unapata alama tatu, jambo rahisi zaidi. Kufunguka ni jambo baya sana zaidi.
Tahadhari kwa Simba.
Wacheze na tahadhari kubwa, wawe na nidhamu kubwa sana ya ulinzi, ndio itakuwa jambo namba moja la msingi zaidi. Wasiruhusu bao ili wao washambulie kwa kushtukiza wapate matokeo. Wakisema waifungue timu, itakuwa ni mechi ngumu sana kwa upande wa Simba. Wasikubali sana set pieces. Kitu ambacho kimekuwa ni faida sana kwa upande wa timu za kaskazini, wanaweza wakaadhibiwa. Vichwa vya mashabiki wa Simba, wadau wapenzi wa soka wa Simba wanarejea mechi mbili zilizopita za Wydad Casablanca, kitu ambacho ni sahihi. Na kwenye football tumeona dakika 90 zimemalizika mpaka sasa Wydad Casablanca kapigwa dhidi ya Jwaneng, sawa, kapigwa dhidi ya ASEC Mimosas. Inaweza kukupa kwamba Wydad iko unga, Wydad haiko unga.
Kwa nini sasa zimepoteza?
Yaani unajua, ukiniuliza kwa nini imepoteza, kutokana na mechi mbili ambazo wamecheza, mbili wamefungwa, ukaichukua hii ukaiona kwamba pengine Wydad ipo unga. Nitakukumbusha msimu uliopita Al Ahly anachukua ligi ya mabingwa Afrika akiwa amepoteza mechi mbili za mwanzo. Kapoteza mbele ya Mamelodi Sundowns, kapoteza mbele ya Al Hilal Omdurman, si ndio? Lakini bingwa nani? Al Ahly. Si umeelewa? Mechi mbili za mwanzo kwenye hatua ya makundi Afrika pia ni fursa kujiangalia uko wapi, nini ufanye. Mechi mbili za ligi ya mabingwa hatua ya makundi pia ni fursa sana. Yaani mechi ya tatu ndio ambayo inaamua wewe hatima yako ikoje.
So umenipata? So kwa Wydad Casablanca naiona anaichukulia nafasi ya mechi ya tatu dhidi ya Simba akiwa kwao kama ni fursa yeye kurudi katika ile performance yake ambayo watu wanamtarajia kuiona. Wydad Casablanca ni timu ambayo kwanza ni mafanikio makubwa CAF, si ndio? Timu ambayo ina mashabiki wengi, ina quality kubwa, ina wachezaji wenye quality zaidi kuliko Simba, sio umeelewa? Lakini mechi dhidi ya Simba ni mechi ambayo ina uzani tofauti kabisa. Na utakumbuka walifuzu robo finali, walifuzu nusu finali kwa kuitoa Simba kwenye mikwaju ya penalti. Si umenipata? Kwa hivyo pia nayo sio mechi rahisi kwao. Kwa hivyo kama alikuwa anaipigia kuchukua alama tatu, kuchukua alama sita kwa Simba, na sasa anatakiwa pia wabadilike. Yaani naamini Wydad Casablanca hata kundi lilivyopangwa alikuwa hazioni alama sita kwa Simba.
Alikuwa hazioni kabisa.
Mimi na uhakika.
Lakini kundi ambavyo aliweza kupangwa tulikuwa tunamuona kama Wydad ndio mbabe wa kundi.
Na huo ndio ukopo ndo kwenye makaratasi. Kwenye makaratasi utasema hivyo, lakini kwenye mpira wa miguu dakika 90 zinaamua vitu vingine kabisa. Lakini mimi naamini kwamba Wydad Casablanca benchi lao la ufundi hadi uongozi wao, nilikuwa sioni kama walisha kupigia hesabu alama sita za Simba wakati kundi bado, wakati mpira mechi zijaanza. Pengine kwa napigia hesabu za kina Jwaneng huko ama ASEC Mimosas, sababu wanafahamu ukubwa wa Simba brother. Simba imeshiriki African Football League. Simba imeingia robo finali almost mara nne kwenye misimu kadhaa iliyopita. Kwa hivyo ni lazima uheshimu experience ya Simba kwenye CAF tournament. Na hichi ndicho ambacho kinaipa faida kubwa timu kubwa Afrika. Experience it's matter kaka. Hivi unajua Simba kuna nyakati Simba inapita nyakati ngumu lakini haijapoteza. Simba inapita nyakati ngumu lakini haijapoteza bana. Sio, umeelewa? Haijadondosha alama. Yaani inapita nyakati ngumu kwenye eneo la ulinzi, kwenye eneo la kumalizia, sawa, mpaka inabadilisha benchi la ufundi lakini haijapoteza. Unajua ni nini? Experience. Lakini kuna timu ina quality imeonekana kuwa na performance nzuri na ila imepoteza mechi. Sio maana tofauti.
Timu gani hiyo?
Utajua mwenyewe. Simba inajua na, yaani kuna muda ile experience ya mashindano inaweza ikakubeba kwamba unajua jinsi gani hata kama niko unga, hata kama niko unga vipi, lakini namna ya kucheza hii tournament nicheze vipi? So umeelewa? So ndio manake naiona Simba pia inaweza ikawa pia ni mfupa mgumu mbele ya Wydad. Ingawaje kwenye dakika 90 inaweza kuwa ni mechi tofauti kabisa. Ni mechi ambayo Wydad Casablanca inawapa mwemko kwenye pande zote, nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Wanahitaji alama tatu kwa hali na mali. Yaani kihalali ama kisivyo halali, wanahitaji alama tatu. Ni mechi yenye uzani wa mzito wa uzani wa uzito wa hali ya juu sana. Sawa, lakini ni mechi ambayo inaweza kwenda kuamuliwa kwa Simba kupata matokeo ikiwa watafanya haya yafuatayo. Yaani ikiwa kuna hali ya hizi zifuatazo. Namba moja, utimamu wa kiakili na wa kimwili kwa wachezaji wa Simba Sport Club. Ni kitu muhimu sana kwenye huo mchezo kuliko hata mbinu. Mbinu ina nafasi yake za mwalimu, lakini utimamu wa kiakili na wa kimwili una asilimia kubwa sana za kuipeleka Simba aidha kuchukua alama moja ama kuchukua alama tatu. Utimamu wa akili ni kwamba kwenye psychological, hii ni mechi ambayo ina mambo mengi sana nje ya uwanja na hata ndani ya uwanja. Inaweza ikawa kuna masuala ya kukufanya kukutie pressure, mambo mengi ndani ya uwanja ama nini, figisu na vipi. Kwa hivyo kama wachezaji watakuwa wana utimamu wa kiakili vizuri, ina maana watakuwa hapo comfortable kwenye mind zao kutenda matendo yaliyo sahihi ndani ya uwanja. So umeelewa? Ina maana mpango wao hautaharibika kwa sababu ya kutokosa utimamu wa kiakili, si ndio? Utimamu wa kimwili ni hiyo energetic ya mechi, kwenda sawa na intensity ya mechi. Tulishuhudia hata pia afisa habari wao akisema kwamba changamoto yao kubwa ilikuwa katika eneo la physical, si ndio? Kwa hiyo hapa tunahitaji pia utimamu wa kimwili wa wachezaji uwe maradufu zaidi, kwa maana kukimbia zaidi dakika 90, kwenda kukaba kwa wakati, kwenda kushambulia kwa wakati. Mambo mawili nimeyataja, utimamu wa kiakili na utimamu wa kimwili, inaweza ikaamua matokeo mazuri kwa upande wa Simba Sport Club. Kwa hiyo hilo ni jambo moja ambalo ndani yake na vipengele viwili. Lakini jambo la pili ni mwalimu anawaandaaje wachezaji na mbinu yao inakuwa ni nini. Sawa? Sometimes mwalimu unaweza ukawapa wachezaji mbinu, lakini je, hao wachezaji watatafsiri vipi hizo mbinu zako? Watazitumia kwa kiasi gani na kwa namna ipi? So nategemea BENCHIKA na benchi lake la ufundi unaweza kuja na mpango mzuri dhidi ya Wydad Casablanca. Uzuri ni kwamba BENCHIKA ni mtu kutoka kaskazini, anafahamu soka la kaskazini.
namna gani linachezwa hasa ukiwa ugenini na jinsi gani ya kuweza kupangua mashuti ambayo yanaweza akaja kwenye lango lako. Kwa hivyo ni mechi ambayo Simba nao wana faida ya kuwa na mwalimu ambaye ni mtu wa kaskazini, anajua soka la kule, anajua ugenini unatakiwa ucheze vipi na anajua jinsi ya kuendo pressure ya kule. Kwa hiyo inaweza kuwapa faida Simba na kuweza kupata matokeo. Ingawaje ni mechi ngumu sana, ni mechi ngumu sana kwa upande wa Simba. Yaani ni mechi ambayo Simba wakiweza kupata matokeo kule inaweza ikawa ni turning point nzuri sana ya Simba kwenda kufuzu hatua ya robo finali. Na mind you, nikukumbushe, Simba msimu uliopita alifuzu baada ya kuchukua alama 6 mbele ya Vipers. Mechi mbili alipoteza dhidi ya Horoya, dhidi ya Raja Casablanca kwa Mkapa. Ila mechi sita, mechi tatu, mechi mbili zilizofuata dhidi ya Vipers akazitumia kufuzu. Lakini huu ni mfupa mwingine kabisa. Ana mechi mbili mfululizo dhidi ya Wydad Casablanca. Je, ataweza kuchukua alama 6? Sio, umeelewa? Kwa hivyo tuliangalia hili kwa upande mwingine zaidi. Kwa hivyo linatakiwa Simba pointi moja kwao ni pointi muhimu sana. Sababu akipata pointi moja anakuwa na alama 3. Ina maana ana game dhidi ya Jwaneng kwa Mkapa, uwanja wa nyumbani, anaweza akautumia vizuri, lakini pia ana game ngumu dhidi ya ASEC Mimosas ugenini. Kwa hivyo hii ni game ambayo iko very tricky sana kwa Simba, lakini mimi naitakia kila la heri. Ni Mwenyezi Mungu awe pamoja nao, kama ambavyo nasema afisa habari, ni timu ya kuiombea hakika. Tunajua umuhimu wa Simba kuingia robo finali kwenye mashindano ya CAF. Tunajua na umuhimu wa timu hizi mbili za Tanzania zikiingia robo finali, tunajua umuhimu wake. Kwa hivyo all in all ni kwamba tunaweza tukaongea sana nje ya uwanja kwamba ni mechi ngumu kwa Simba, labda Wydad ni timu ngumu na ni timu nzito, lakini mwisho wa siku kwenye mpira wa miguu lolote linaweza likatokea na waweza kupata matokeo.
Kabla ya kuweza kutazama kikosi, tuambie kocha mpya amewasili, amekaa na timu kwa siku kadhaa. Mchezo wa kwanza kule ugenini watu wameshaanza kuongea, wanasema kocha ana kitu. Wewe ulivyomtazama kocha katika ule mchezo, mbinu zake, lakini pia jinsi ambavyo Simba waliweza kucheza, morali ya wachezaji, unaona kuna kitu ambacho kimeweza kuamka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hasa wachezaji?
Yes, katika mashindano ya kimataifa msimu huu michezo 6 mfululizo Simba hajapata ushindi. 6 mfululizo. Michezo mitano Simba karuhusu mabao. Mechi moja tu ambayo benchi ilikuwa kwenye benchi la ufundi Simba hajaruhusu bao. Tunapa kuanzia, sio? Tunapa kuanzia kwa maana kwamba pengine kuna kitu ameweza kukiongeza kwenye eneo la ulinzi, labda kuna mbinu ambayo amewapa wachezaji kwenye eneo la ulinzi, labda ameona kulikuwa na panavuja sehemu gani kwenye eneo la ulinzi, si ndio? Kwa hiyo tunapa kuanzia tayari anataa kijani kwenye eneo la ulinzi, Simba hajaruhusu bao. Watu sio wamelizungumza hilo. Sijui kama watu wamelizungumza hilo.
Sijalisikia.
Mechi 6 Simba hajashinda. Ile mechi 5 zilizopita Simba alikuwa anaruhusu bao kimataifa, lakini Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy hajaruhusu goli. Kwa hiyo tunapakuanzia kwenye eneo la ulinzi chini ya BENCHIKA. Kwa hiyo kaanza vyema kwenye eneo la ulinzi. Changamoto pengine tuangalie mechi hii ya Wydad, ataendelea kuruhusu, ataendelea kutoruhusu na kushikilia bomba, alafu pia ataweza kukopa vipi mazingira katika eneo la ushambuliaji. Je, Simba itafunga tena? Simba itafunga? Kwa hivyo naona kuna kitu kimeongezeka. Unajua anapokuja mwalimu mpya mwamko unakuwa ni mkubwa kwa wachezaji ndani ya kikosi. Mwamko unakuwa ni mkubwa sababu kila mchezaji atakuwa anataka nafasi ya kwanza, si ndio? Lakini mwalimu anajua wachezaji wake, anajua yupi nikimtumia kwenye mbinu ipi itakuwa ni faida kwangu, si ndio? Pengine ameshaanza kuwaangalia na kuwaona. Na kwa mwalimu kama yule ambaye ana level kubwa ya ukocha, ni professional coach, anajua namna gani ya kutengeneza urafiki katika kipindi kifupi ili kufanya timu ipate matokeo. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini BENCHIKA ni kocha ambaye anaweza akawapeleka Simba katika sehemu nzuri kwa nyakati fupi. Huyu ni kocha ambaye ameletwa ili awape big result now. Kumbuka tusisahau. Tukumbushane hapo. Tukumbushane kwamba objective ya kwanza ya Simba kimataifa ni nusu finali ligi ya mabingwa. Hiyo
Sio robo finali, nusu finali.
Yaani nyakati ngumu ambazo wanazipitia Simba isiwasaulishe hilo. Uongozi usisahau kwamba objective yao namba 1 kimataifa ni kufika nusu finali. Simba wamechoka kuitwa mwana robo finali.
Lakini mbona kama robo hii wanaitafuta kwa tochi yani robo kama inakuja haiji yani.
Sasa ndio nyakati ngumu hizi wanatakiwa wavuke. Katika nyakati ngumu hizi ndio wanatakiwa watumie kama fursa wao kuvuka. Kwa sababu kama ulishindwa kuvuka katika nyakati rahisi, nyakati hizi ngumu utaweza, na kama ukiweza ndizo uoga zinajenga Furaha zaidi, nakukumbusha kaka, Yanga baada ya kutoa sare dhidi ya Club Africain hapo kwa Mkapa, tulisema kwamba Yanga pengine nafasi yake inaweza kuwa ni ngumu, lakini walivyofuzu sino furaha ikawa ni kubwa zaidi, si ndio? Kwa hivyo Simba anapopitia nyakati ngumu kama hizi, akifuzu kwenda robo finali, furaha inakuwa ni kubwa zaidi, si ndio? Sababu pengine ulikuwa huoni mwanga mbele, lakini ndio nyakati ambapo benchi la ufundi, wachezaji na uongozi wa Simba wanatakiwa watoke, wawe front, wawashe taa ili kutoa mwanga kwa kikosi cha Simba na kwa mashabiki na wadau wa Simba, kuona kwamba Simba yes imepitia nyakati ngumu, lakini wana uwezo wa kufika hatua fulani. Yeah.
Baada ya kupitisha katika